Can fix it.
Wakazi eneo bunge la Tudor katika kaunti ndogo ya Mvita wamejihami kwa kumwaga maji taka ndani ya nyumba zao wakihofia kuzuka kwa magonjwa. Ziara ya eneo hilo ilionyesha maji ya maji taka yakizamisha sehemu ya barabara, huku watembea kwa miguu wakilazimika kutafuta njia mbadala za kutumia. Wakazi hao wakiongozwa na Hussein Guled na Sami Oundu walisema mara kadhaa wamewafahamisha maafisa wa kaunti kuhusu tatizo hilo, lakini kila mara wakitakiwa kuwa na subira kwamba maafisa watazuru eneo hilo kutathmini hali hiyo. Katika ufuo wa Tudor ambapo wakazi huenda kufanya mazoezi asubuhi na kupumzika wakati wa mchana wa joto, hali ni mbaya zaidi, huku nyumba za jirani zinamwaga maji machafu baharini kupitia mifereji ya maji ya mvua chini ya ardhi na kuichafua na kufanya ufuo kuwa chafu.
Na tatizo kubwa tunalo sasa ni kuhusu bahari yetu hii. Imetudhuru sana, manake maji yamekuwa machafu kupitia na sewage. Watu wametap in kutoka majumba mpya yote yameanza kujengwa, kila mmoja ameanza kutap chini. Sasa maji yote yamekuwa machafu, samaki wamekimbia.
Alisema kuogelea ndani ya maji sasa kunavutia vipele vya ngozi na aina nyingine za magonjwa ya ngozi.
Kwanza binadamu sisi tumedhurika na skin rashes, watoto wameanza kupata diarrhea na kila mtu anadhurika mbaya sana. Tunaomba bana wale ambao wako kwenye county watusaidie bana, kwa sababu hii imekuwa madhara makubwa sana, tunaudhika sana. Mimi mwenyewe hapa nilikuwa nikiswim, nowadays I don't come to swim anymore. Watu wengi wametoroka hapa sababu ya harufu, sababu ya magonjwa. Sasa kila mmoja huko juu ametap in kupitia hizi nyumba mpya zimejengwa, wameweka sewage zao chini, na hii purpose yake kubwa kujengwa ilikuwa ni storm water ama rain water.
Sami Oundu, mwenyekiti kikundi cha vijana cha Tudor kwenye Mapo ambacho kinajihusisha na usafi wa mazingira na uhifadhi wa mikoko katika fukwe za Tudor, alisema maisha yao yanaharibiwa na watu matajiri wanaotoka. Alisema wakati wanafanya kazi kwa bidii kuhifadhi mikoko na kulinda viumbe vya baharini, wakazi wasiojali wanafanya kazi kwa bidii kukanusha juhudi zao.
Sisi tunapata changamoto kubwa sana kwa sababu wakati tunajaribu kuhifadhi mazingira kama kujaribu kupanda mangrove, hii sewage line ina affect sana kwa sababu mangrove ni miti ambayo ina support sana mazingira, upande wa samaki kuweza kuzalisha samaki wengi, na upande wa hewa safi, mangrove inavuta hewa chafu, inaachilia hewa safi.
Mkurugenzi wa Waislamu wa haki za kibinadamu Khalif Khalifa alisema kila jengo kuu lazima liwe na biodigester ambayo itasaidia katika maji taka kabla ya kuruhusiwa kuchanganyika na maji mengine yoyote.
Majumba makubwa kama haya. Sasa badali maji haya kupita katika chemba zake, ambao wajua kwa sheria inasema kila nyumba kubwa lazima iwe na biodigester ambayo inachuja yale maji machafu na mbali na yale masafi yanakwenda kwingine. Lakini hao vile walivyofanya hawakufanya hivyo. Wamechukua hizi line kisha wakazipitisha katika line za mvua. Sasa maji yote unavyoona haya ni maji ya choo, uchafu. Na hapa kuna hoteli hapa watu wapika chakula, kuna hapa pahali pia watu ni hoteli hii, ushafahamu. Kuna hii Catholic school iko hapa. Sasa county haione mambo haya. Sisi tunataka kutoa shauri mbili. Kwanza, wa block hizi outlet zote ambazo zinaingia katika line ambazo za mvua. Second, tuwapa wiki 2 warekebishe. Ikiwa county hawarekebishi, sisi tutachukua hatua twende kotini. Na hakuna njia yoyote nyingine ya kufanya, tunataka kwenda kotini ili haya mambo yarekebishe.
Afisa wa Muhuri Francis Ouma alisema afya ya wakazi hao inapaswa kuwa kipaumbele kwa mamlaka.
Tumekuja for fact finding mission tangu jana mpaka barabarani, masiweji zimepasuka, kumeharibika sana, chafu kwa nuka, na si pale ambao binadamu ambaye kamili anaweza ishi. Hii ni concern, na sisi kama Muhuri tumelichukulia jambo hili na uzito, na hivi sasa tunavyoongea tunahakikishia jamii kuwa hatuna njia nyingine. Tumewapatia condition warekebishe, au ambao wanajenga majumba kama hawawezi rekebisha for a period, tutamonitor, hatutakuwa tuna budi bali tutaenda kotini kwa niaba ya community.
Omari Matano nikiripotia kutoka runinga ya Fix, kaunti ya Mombasa.